أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa uwezo na taufiki inayotoka kwake kwa kuweza kuonana tena kwenye Ijumaa hii ya pili ya tarehe hii ya leo, tarehe 7 sawa sawa na mwezi 10 Rabiul al-Awwal mwaka 1444. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile mwezi huu wa Rabiul Awwal au wa mfungo sita unagubikwa ni tukio kubwa, unagubikwa ni tukio zito, unagubikwa ni tukio la kuzaliwa mwanadamu ambaye Qur'ani imemtaja ni nur. Qur'ani ni nur na Mwenyezi Mungu ni nur, lakini na aliyezaliwa mwezi huu vile vile Qur'ani inamtaja ya kwamba ni nur. Mwezi huu unagubikwa ni kuzaliwa mtu ambaye hajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Mwezi huu unagubikwa ni kuzaliwa mtu ambaye ndiyo mwanadamu pekee aliyefika daraja ya juu ya ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu wa Rabiul Awwal unagubikwa ni kuzaliwa kiumbe ambaye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuabiri ya kwamba ni mwanadamu aliyekamilika. Kiumbe huyo ni nani? Ni kipenzi chetu, bwana wetu, muombezi wetu, kiongozi wetu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa tukio hilo zito la kuzaliwa mtu huyo ambaye ni nur, laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Mtu huyo ambaye ni nur anagubika matukio yote yaliyotokea ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal, ndani ya mwezi huu wa mfungo sita. Matukio yaliyotokea kwa haraka haraka ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi mosi au tarehe 1 ilikuwa ndiyo hijra ya Mtume Muhammad ya kutoka Maka kuja Madina, ilikuwa ni ndani ya mwezi huu wa mfungo sita. Tarehe 4 au mwezi 4 wa mfungo sita wa Rabiul Awwal kilikuwa ni kifo cha Fatimatul Maasuma, dada yake al-Imam Ali ibn Musa Ridha, binti ya al-Imam Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhim. Mwezi 8 au tarehe 8 ya Rabiul Awwal au ya mfungo 6 ilikuwa ni shahada ya imamu wa 11 al-Imamu al-Hasan al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwezi 10 au tarehe 10 kilikuwa ni kifo cha mlezi, kilikuwa ni kifo cha mtu aliyekuwa akimwangalia Mtume Muhammad, aliyekuwa akimdafi Mtume Muhammad, lakini aliyekuwa akimuona Mtume kwamba huyu kijana ana mustakbali mkubwa mno. Mtu huyo ni babu yake Abdul Muttalib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini mwezi 12 ni mwezi 12 wa mfungo 6, ndiyo mwezi wa miladu nabi, ndiyo mwezi aliyozaliwa Mtume. Na katika hili tuna riwaya mbili. Riwaya moja inasema Mtume amezaliwa mwezi 12 au tarehe 12 ya Rabiul Awwal. Riwaya nyingine inasema amezaliwa mwezi 17 au tarehe 17. Na hizo riwaya zote mbili ziko kwa Masuni na ziko vile vile kwa Mashia. Lakini ilivyokuwa mashuhuri kwa ndugu zetu Ahlu Sunna kwamba amezaliwa mwezi 12, lakini vile vile kwa Mashia ipo, na ilivyokuwa mashuhuri kwa Mashia kwamba amezaliwa mwezi 17, lakini vile vile 12 ipo. Mwana wa chuoni mkubwa Ayatullahi al-Udhma al-Imamu al-Khomeini al-Azim akatangaza kwamba wiki hii kuanzia mwezi 12 tusherehekee mazazi ya Mtume Muhammad mpaka kufikia mwezi 17. Kwa nini? Ili kujaribu kutengeneza umoja kati ya Ahlu Sunna na kati ya Mashia ambao hao abuhum wahid, baba yao ni mmoja, ambao hao ummuhum wahida, mama yao ni mmoja, ambao wao qiblatuhum wahida, qibla chao ni kimoja, kitabuhum wahid, na kitabu chao ni kimoja. Kwa hivyo tunamsherekea Mtume Muhammad kuanzia mwezi 12 mpaka mwezi 17, au tunamsherehekea mwezi 12 na mwezi 17. Moja ya falsafa yake ni kutaka kutuleta sote kuwa kitu kimoja. Na hiyo tarehe 17 ndiyo aliyozaliwa mwalimu wa maraji, mwalimu wa maimamu, mwalimu wa viongozi wa madhehebu unazozisikia za ndugu zetu Ahlu Sunna. Mwalimu huyo ni nani? Ni Sayyiduna Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq Al-Musaddiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Jaafar bin Muhammad As-Sadiq ambaye mwanzilishi wa madhhab ya Al-Malikiyya, Al-Imamu Malik, anasemaje? Anasema ma dakhaltu ala Jaafar as-Sadiq illa wa wajadtuhu imma qa'iman yusalli wa imma yaqra'u al-Quran wa imma yudarris. Allahu akbar.
محمد وآل محمد صلاة.
Madhehebu manne ya ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa, moja ni Imam Malik. Anasema siku zote nilizoingia kwa Jaafar bin Muhammadin Sadiq ambaye ni imamu wa sita wa Mashia, nilimpata bwana mkubwa huyu ima anasoma Qur'ani au anaswali au anasomesha. Lakini Katika wanafunzi wake ni Wakia. Wakii huyu ni mwalimu wa Alimamu Shafii, ni mwalimu wa Alimamu Shafii. Kwa hivyo Alimamu Shafii ilmu yake asli inatokea kwa nani? Kwa Alimamu Sadiq Jaafar bin Muhammad, imamu wa sita wa Mashia. Wakii huyu kwenye kitabu maarufu tunakisoma humu kwenye madrasa zetu, anamshtakia Imam Shafi kwamba kila anaposoma mbona hayuko vizuri. Imam Shafi anamshtakia Wakii mwalimu wake, mwanafunzi wa Maulaya Jaafar Sadiq alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Shakautu ila Wakii sua hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa anbani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anatoa maelekezo Wakii, mwanafunzi wa Alimamu Jafaru Sadiq, imamu wa sita wa Mashia, anatoa maelekezo kwa Wakii, mwalimu wa Alimamu Shafii, mwanzilishi wa madhhab ya Mashafi, ambapo ndio Waislamu wengi kwetu africa ya Mashariki. Anatoa maelekezo kwenye mashairi niliyoyasoma kwamba ukifanya haya ninayoyasema, we utahafidhi vizuri, utakuwa huna mushkeli wowote. Amezaliwa bwana mkubwa huyo mwezi 17 au tarehe 17 ya Rabiul Awwal. Al-Khomeini al-Azim akaitengeneza, akatangaza hii iwe ni wiki ya umoja, tusherehekee maulidi yote sote kwa pamoja. Washa Allah, na Mwenyezi Mungu mwaka huu ameleta taufiki yake, tukapata kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, inayosema ya kwamba Uislamu ni dini ya amani, umoja na mshikamano. Na nadhania ya kwamba kauli mbiu hii ya Mheshimiwa Mufti ni muhimu mno. Sisi kama Watanzania tunaihitajia mno, kwa sababu ina vigezo vyote muhimu ambavyo ndivyo vilivyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ni nur. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amekuwa ni nuru kwa nini? Amekuwa ni kiongozi mkubwa kwa nini? Kwa sababu mafunzo yake yote yalikuwa yameelekeza kwenye amani, umoja na mshikamano. Na ndiyo maana akawa ni mtu mzito unaposoma katika historia. Kama nilivyosema kwenye hutuba yangu iliyopita, ya kwamba katika kuonyesha uzito wa mtume ni yeye kuzaliwa kwenye kizazi kitwaharifu, ni yeye kuzaliwa kwenye kizazi kitwaharifu. Bali si hivyo tu, leo tunajaliza zaidi ya hapo kwamba baba zake Mtume Muhammad, na hili ni darasa muhimu, baba zake Mtume Muhammad, baba zake hawa kuanzia Adam, kuanzia Abdullah mpaka kufikia Adam, hawakumshirikisha Mungu, walikuwa waumin, lakini vile vile hawakuzaliwa kwenye uchafu na nje ya ndoa, walikuwa waumin. Na hili ni muhimu mno kulitambua kwamba baba zake Mtume, walezi wake waliotoka kwenye mgongo wake, waliotoka kwenye matumbo yake, hawa walikuwa ni waumin na walikuwa ni muwahidun. Na kwenye hili sisi Mashia, ittafaqat kalimatuna, sisi tumekubaliana kwamba baba zake Mtume kulluhum mu'minuna muwahidun, wote walikuwa ni waumin na walikuwa ni watu hawakuabudu masanamu.
Na alhamdulillah, itikadi hii si mashia peke yake, hata ndugu zetu Ahlusunnati wal Jamaa wameishiria itikadi hii. Kwa mfano, unaposoma tafsiri maarufu ya mwanawachuoni mkubwa wa Kisuna Al-Imamu Razi, tafsiri yake mashuhuri Al-Fakhru Razi, juzuu ya 24 ukurasa wa 173, anathibitisha ya kwamba baba zake mitume kutoka Adam alayhi salam mpaka kufikia Abdullah walikuwa ni mu'minuna muwahidun. Na hili nalizungumza kwa sababu imma sio imma, kwa sababu ya nia mbaya dhidi ya Mtume Muhammad wamejitokeza watu wanaosema ya kwamba baba zake mtume walikuwa makafiri. Yani Abdullah alikuwa kafiri na Amina mama yake mtume alikuwa kafiri. Lakini jambo la kusikitisha, unaposoma katika historia na katika ardhi ya Makka walikuwepo watu wa kawaida kama vile akina Naufal na gurupu la watu ambalo walikuwa muwahidun, ambao hawakuwa hawaabudu masanamu ndani ya Makka. Iweje nisba hii ya kwamba baba zake mitume walikuwa ni makafiri wakati walikuwepo akina Waraka bin Naufal hawakuwa makafiri na walikuwa hawaabudu masanamu? Kwa hiyo nyuma ya maneno haya kuna makusudiwa mabaya dhidi ya nani? Dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Al-Imamu Razi ni alimu wa kisunna. Albidayatu wan-Nihaya ya Ibn al-Athir na vitabu vinginevyo, Biharul Anwar, Majma'ul Bayan, hivi vyote vina nasi, vinataja ya kwamba baba zake mitume Abdullah na mama Amina na kizazi hicho kanu, walikuwa ni waumini na walikuwa ni watu wakimpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Al-Allama Al-Majlisi rahimahullah kwenye kitabu chake cha Biharul Anwar juzuu ya 15 ukurasa wa 117 anasemaje? Anasema bal kanu minasiddiqin. Naomba salawatu hapo. Anasema sio baba zake mitume kwamba walikuwa tu ni waumini na hawajawahi kuabudu masanamu. Anasema la, bal kanu minasiddiqin, walikuwa ni katika siddiqin. Siddiqina ni akina nani? Imma anbiya mursalin, ima walikuwa ni mitume, au ausiya masumin, au walikuwa ni mawasii. Huenda baadhi yao hawakudhihirisha Uislamu kwa sababu ya maslahi na kwa sababu ya mazingira walioishi, lakini baba zake mitume, baba zake Mtume Muhammad, wote walikuwa ni muwahidun, ni watu wanaompwekesha Mungu, waumin. Bali zaidi ya hapo, wengi wao walikuwa ima ni mitume au walikuwa ni mawasii wa mitume, ni mawasii wa mitume. Na kuna kitu muhimu sana hapa cha kukijalizia, muhimu sana. Wasomi wenyewe wanasema annasu maadinun kamaadini dhahab, kamaadini dhahabi walfidda. Hawa watu naowaona hawa hawana tofauti wanavyozaliana, kama vile yanavyopatikana madini ya fedha na dhahabu. Yani jiwe la manarumango au jiwe la sungwi haliwezi likazalisha dhahabu au likazalisha fedha. Jiwe la fedha ndilo linalozalisha jiwe la fedha. Dhahabu ndiyo inayozalisha dhahabu. Annasu maadinun Kamaadini dhahabi walfidda. Hii ni kuishiria nini? Ni kuishiria wiratha, kwamba watu wanapozaliana, baba na watoto wake, kizazi hiki kinapata asili ya kurithi. Unapokwenda kuoa katika familia ya watu mashujaa, tarajia kuzaa watoto shujaa. Unapokwenda kuposa kwenye familia ya watu wenye akili, tarajia kuzaa watoto wenye akili. Na ndiyo maana moja ya changamoto inayowakabili vijana wetu leo ni kukurupuka kwenye kuoa. Na moja ya jambo lililosababisha talaka kuzidi katika jamii yetu, katika community zetu, ni kukurupuka kwenye kuoa. Kwa nini? Kwa sababu wiratha, kurithiana huku kuna athari zake. Zamani ilikuwa anapotaka kuoa mtoto anatoka baba anakwenda kwenye boma la mzee Mwamchindu. Kwa nini? Kwa sababu baba anajua boma la mzee Mwamchindu ni boma salama, watoto wake wana akili, kizazi hiki ni watu waelewa, ni watu wenye busara. Mzee Mwamsema anamposea mtoto wake kwa mzee Mwamchindu. Talaka haitokei hapo. Ndio pale unapopata mzee Mwamvuli ana miaka 110 na mkewe mwanamke Nchinyavu ana miaka 99. Naomba salawatu kwa hayo majina. Kwa nini? Kwa sababu aliyekwenda kuposa amekwenda kuposa kwenye nyumba ya watu wenye hekima, boma la watu wanaolitambua. Talaka itokee wapi? Leo vijana wetu wanatembea Kariakoo, akimuona binti mweupe aliyejichubua anakuja nyumbani anasema, baba, nimemuona mchumba wa kumuoa. Billahi alaik, mchumba anapatwa Kariakoo? Kwenye Facebook kunapatikana mchumba. Alafu wewe una miaka 16 umemaliza chuo, aliyekuambia huyu ni mke mzuri ni nani? Wake umewajua wapi? Mimi baba mwenye miaka 60 ndiyo ninayewajua wake. Kwa hivyo baba zake Mtume Muhammad kuanzia Abdullah, hawa wote lazima wawe ni watu muwahidun, ni watu waliokuwa hawaabudu masanamu. Kwa nini? Kwa sababu tukisema baba zake Mtume walikuwa makafiri, walikuwa watu wachafu, lipi linamfanya Mtume Muhammad awe salama wakati ametokea kwenye kizazi cha watu wachafu? Naomba salawatu. Na alhamdulillah, maulama wasiokuwa mashia, ndugu zetu ahlus sunna, wamesarih kwamba baba zake mitume ni twahara, ni watu waliokuwa mu'minun, ni watu waliokuwa wanamwabudu Mungu mmoja. Naomba nitaje wachache tu niliokuwa nao hapa. Mwanahistoria mkubwa El-Masudi kwenye kitabu chake Muruju Dhahabi, mwanahistoria mkubwa Al-Yaqubi, Al-Mawardi, El-Fakhru Razi kwenye kitabu chake Asraru Tanzil, As-Sanusi, At-Tilmisani, Muhashi Shifa, El-Imamu Suyuti ambaye tafsiri yake tunaisoma humu mwetu mwezi wa Ramadhani, tafsiri ya Jalaleni, ameandika vitabu 6, muda hauniruhusu kuvitaja majina. Ameandika vitabu 6 kuthibitisha baba yake Mtume Muhammad alikuwa mu'min, mama yake Mtume Muhammad Bibi Amina alikuwa mu'min, na wala hawajakuwa makafiri hata siku moja. Vitabu 6 kwenye kulithibitisha hilo. Na ushahidi tunao mwingi mno katika kuthibitisha kwamba baba zake mitume walikuwa ni waumini. Lakini kulingana na muda nitataja ushahidi mmoja tu, aya ambayo nimeisoma mbele yenu muda si mrefu. Alladhi Yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ambaye anakuona wewe unaposimama, wa taqallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako kwa wenye kusujudi. Kugeuka geuka kwako. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba nuru ya Mtume Muhammad ilikuwa ikihama kutoka kwa Hashim ikaja sijui kwa Abdu Manaf, ikatoka kwa Abdu Manaf ikaja kwa fulani, ikaja mpaka kwa Abdul Muttalib, ikaja mpaka kwa Abdullah, ikahama kwa Abdullah, ikabakia kwenye tumbo la Mama Amina salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Lakini tusisahau hadithi hii nzuri ya kufurahisha walioitoa maulama wa kisunna na wa kishia, akiwemo mwanawachuoni mkubwa mwenye Majma'ul Bayan al-Imamu Tabarsi na Fakhrur Razi na Asiratul Halabiyya na Ad-Durrul Manthur ya al-Imamu Suyuti na Zainuddin Dahlan katika sira yake na Tashihu al-I'tikadi na Tarikhul Khamis. Mtume anasemaje? Lam yazal yanquluni Allah min aslabi tahirin ila arhamil mutahharat hatta akhrajani fi alamikum lam yudnisni bidanasil jahiliya. Sijaacha kuwa ni mwenye kuhama na kugura, natoka kwenye mgongo wa baba aliyekuwa tahara na amia kwenye tumbo la mama aliyekuwa tahara, mpaka Mungu akanitoa kwenye ulimwengu wenu huu. Ukafiri haujanipata, ushirikina haujanipata hata kidogo. Na ndiyo maana Sheikh al-Barzanji, maulidi ya Barazanji tunayoyasoma huku kwetu Afrika Mashariki maarufu, Sheikh Barazanji huyu mwanatwarika huyu mkadiria huyu ana maneno yake mazuri kwenye Barzanji. Anasemaje? Anasema taraku sifaha falam yusibhu ma'aru min adamin wa ila abihi wa umme. Babu zake mitume kizazi chake waliacha mambo machafu. Aibu ya ukafiri haikuwakuta hata kidogo, kizazi kizima wote walikuwa watu safi na tahara. Kwa hivyo wanaozusha ya kwamba baba yake mtume na babu zake na waliomlea akina Abu Talib hawakuwa waumini, haya ni maneno, nyuma yake kuna misheni kubwa, nayo ni misheni ya kumwangusha Mtume Muhammad, ya kumfanya mtume ni mtu wa kawaida mno, kama vile walivyotujia na masomo ya kwamba huwa basharun mithlukum yuha ilai, Muhammad ni mtu kama mimi na wewe, tofauti anapata wahai tu. Ni mbinu za kumwangusha mtume. Ukishammaliza Mtume Muhammad ukamweka ni sawa sawa na Aristo, ukamweka ni sawa sawa na wavumbuzi wa kawaida, tayari umeshamaliza mrengo mkubwa na muhimili mkubwa wa dini ya Uislamu. Lakini mwisho, kwa nini haya yote mtume awe ni kizazi safi na tahara? Kwa sababu ana misheni kubwa anayoibeba kwa umma huu. Nayo ni misheni gani? Ni misheni ya umoja, ni misheni ya amani, mshikamano na watu kukaa vizuri, ambayo hayo leo yamekosekana katika ulimwengu tuliokuwa nao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.